Aliwaunga mkono mara tatu ama mara mbili. Jamani, hamna shukurani Wajaluo, Wajaluo wenzangu na Wapemba. Kalonzo ni msafi kama pamba.
Msafi.
Kalonzo ni msafi kama pamba. Nataka mniambie Bwana Spika, Mr. Speaker, ni wapi Kalonzo alihusika na corruption? Ni wapi Kalonzo alifanya corruption? Mr. Speaker. Thank you, thank you, thank you, Mr. Speaker.
Order! Members.
Thank you, Minister, Mr. Speaker kwa kunipa hii nafasi. Kwa majina naitwa Kimanzi, wale hawanijui ama sauti.
Order! Order, members.
Mr. Speaker, wacha niseme hivi.
Kwenda kwanga hivi. Tafadhali kwenda masikio msikie. Proceed, mheshimiwa.
Mr. Speaker, wacha niseme hivi. Wacheni kudanganyana tukisema mambo ya Gachagua, mambo ya Stephen Kalonzo Musyoka. Gachagua tunajua yenyewe ni impeached. Saa hii Gachagua ametolewa. Na katika katiba ya Kenya haimruhusu. Katika katiba ya Kenya haimruhusu kuingia katika nini opposition. Lakini Gachagua ana ushawishi pale Mount Kenya. Mkae mkijua hivyo.
Order!
Kwa hivyo nasema hivi, Gachagua ana ushawishi Mount Kenya. Simu ndogo pale Mount Kenya. Bwana Spika.
Order, member.
Kwa hivyo nasema tusije hapa tuitanganyane. Jamani wabunge, tuseme ati Gachagua wala Kalonzo ni nani ako opposition pale. Naongea nikisema hivyo, Mr. Speaker. Nasikia mandugu zangu Wajaluo hapa na wale wengine ni kama wameegemea upande wa rais. Sawa, ni haki yao. Lakini nasema hivi. Jamani, angalau siwamuunge Kalonzo mkono siku hii. Mbona Kalonzo aliwaunga mkono mara tatu ama mara mbili? Jamani, hamna shukurani Wajaluo, Wajaluo wenzangu na Wapemba. Kalonzo ni msafi kama pamba.
Msafi.
Kalonzo ni msafi kama pamba. Nataka mniambie Bwana Spika. Mr. Speaker. Ni wapi Kalonzo alihusika na corruption? Ni wapi Kalonzo alifanya corruption? Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi. Tusije tukausiwa corrupt, tusije tusiunganishe mtu corrupt na mtu ambaye hana corruption yote, tuseme ati huyu. Bwana Spika, nashangaza.
Rais, mheshimiwa.
Nasema hivi. Kalonzo ni msafi kama pamba. Kalonzo ni msafi kama pamba. Gachagua naye, Gachagua ni vile ingine naongea nisema Gachagua sio opposition leader wa Kenya hii. Lakini ana ushawishi pale Mount Kenya. Mahali Gachagua atasema Mount Kenya, Mount Kenya waelekee. Hapo kutaenda 85%.
Thank you. Mheshimiwa. Proceed, mheshimiwa kutoka Magongo. Asante mheshimiwa. Na wana
Mr. Speaker, kitu cha kwanza nashukuru. Dakika ni chache tu nitatumia. Wajua wakati mwingine huwa tunaposimama mahali hapa wengi wanatarajia na wanangojea wapate kutoka kwako. Lakini the moment unapoongea vitu vingine hata haziko katika ulimwengu huu na hazitawahi kuwa, ni kitu gani una expect tupate kwako? Mheshimiwa ambaye ametangulia, achana naye. Wacha nirudi kwa nini katika mada niongee yale yangu. Tukimlinganisha Stephen Kalonzo Musyoka na Gachagua. Ninashukuru kuna mheshimiwa alitangulia akasema unapojua vitu vingine huwa ni historia. Mheshimiwa Osoro alisema Gachagua mambo anayoyaongea kwa moyo wake, anayoyaongea kwa moyo wake si mambo ya opposition, anaongea mambo ya hasira. Kunao waheshimiwa hawezi wakatofautisha vitu vya kihasira na vitu vya kujenga msingi wa siasa zako, na si kitu kingine. Maybe hawezi kala mheshimiwa kama wale. Kunao, tunao wengi, na kupungukiwa Ulemavu wa kutokosa kujua si makosa yake, bali tutaishi na yeye kama mheshimiwa kwa hili mbunge. Kibaki alikuwa rais wa nchi hii, alikuwa opposition miaka 5, waliokuweko na wanajua. Kibaki akawa president wa nchi hii. Ninaunga mkono matamshi Kibaki alikuwa akiyaongea, mheshimiwa ametangulia, sababu mimi huwa niko hapa nifundishwe nijue. Asema Kibaki alikaa akiyaongea, wacha waongee wafumbafu, lakini inji akaiweka upeo mahali leo hii najivunia. Tulikuja tukawa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Rais Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa opposition miaka 5. Na Kibaki na Uhuru Muigai Kenyatta, hakuna mahali popote Uhuru Muigai Kenyatta aliwahi beba mawe akaongoza maandamano ndio apate sifa za kuwa rais wa nchi hii. Sijaiona mahali popote. Ndio apate na hawe ana ufuasi mwingi wala ni shujaa ndio awe considered kama rais wa nchi hii. Bali Uhuru alikuwa aongei, akachaguliwa katika hili taifa akawa rais wa nchi hii. Ninakuja na peana historia kidogo ya William Samoei Ruto. Kuna mahali tumeona Ruto akiandamana, akifuata maandamano, hatujaona. Lakini leo tunasema William Samoei Ruto is a president wa nchi. Narudi kwa Stephen Kalonzo Musyoka. Ninashukuru Mungu ni kwa sababu Kalonzo Musyoka njia ambazo Mungu anamtumia nazo ni za utofauti. Bali kuna wengi hawataweza kujua ni kwa sababu gani, si makosa yao. Kuna watu huwa hawana maono ya kuona, hawana. Bali wale watu hatuwezi tukawahesabia makosa. Kilichomo kwao ni ule yani ukosefu wa kukosa kujua. Kalonzo Musyoka katika hili taifa la Kenya si mtu tunayezungumza kama mtu mgeni kwa taifa hili la Kenya. Na njia zake za kutafuta uongozi wa nchi hii usimulinganishe na mtu mwingine. Maybe alitumia vujo, akatumia njia zake, tubebe kana kwamba angekuwa kama yeye. Beba historia ya Kibaki, historia ya Uhuru Muigai Kenyatta na the same William Ruto. Kalonzo Musyoka yuko katika the same wana relate.
Summarize.
Ninakuja katika issue ya Embu jana. Wajua mimi ninashangaa na watu tunapozungumza tukiongea mambo ya Embu. Hotuba ya Rais William Samoei Ruto kukataliwa Embu ni ishara tosha kuonyesha kana kwamba apendeki kwa wananchi, mbali anapendwa na wale viongozi ambao wanakula na wao. Kwa sababu gani? Ukiangalia katika akiwa Kisii juzi tarehe 1, kwa sababu watu wa Kisii ni watu ambao wanaelewa na hili taifa kana kwamba ni taifa limezama. Aliwaalika viongozi wao wakakataa kula katika meza moja na mfalme. Baadaye tuliona wale maasra waliompigia Ruto kwa barabara wakiandamana. Masai nyamaza, nipe ile heshima yangu.
Summarize, Mheshimiwa, you out of order. You have 30 seconds.
Tumeona wale maasla ambao walimpigia Ruto kura wakiimba "Ruto must go." Tena usiku wamechelewa bado wakiimba ule wimbo. It means it is a message kwa William Samoei Ruto kujua kana kwamba the ground yenyewe haimtaki.
Thank you. Your time is over. Matano, take over.